Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Agosti 21, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi Ellen G. White, Watu wa Mungu wakombolewa, ukurasa wa 523 hadi 537 katika Pambano Kuu. Uungu wa Kristo ni uhakikisho wa uzima wa milele kwa waumini. Aniaminie mimi, ijapokuwa amekufa, ataishi. Naye mwenye kuishi akiamini hatakufa milele. Je, wayaamini haya? Hapa Kristo anatazama wakati wa kuja kwake mara ya pili. Ndipo wafu wenye haki watafufuliwa wasione uharibifu tena, na wenye haki walio hai watatwaliwa kwenda mbinguni bila kuona mauti. Muujiza ambao Kristo alikuwa karibu kuufanya katika kumfufua Lazaro kutoka ufuni ungewakilisha ufufuo wa wafu wote wenye haki. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 141 na 142. Dunia ilitetemeka kwa nguvu sana wakati sauti ya Mwana wa Mungu ilipowaita watakatifu wanaolala. Waliitikia wito na kutoka wakiwa wamevikwa kutokufa kwa kupendeza sana, wakipaza sauti zao, ushindi, ushindi juu ya kifo na kaburi. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Tazama Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya 55. Kisha watakatifu walio hai na wale waliofufuka wakapiga kelele kwa sauti kubwa iliyojaa ushindi. Miili iliyokuwa imeshuka kaburini ikiwa na alama za magonjwa na mauti ilitoka ikiwa na afya isiyoweza kufa na nguvu. Watakatifu walio hai wanabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua na kunyakuliwa pamoja na wale waliofufuka na kukutana na Bwana wao angani. Lo, ni mkutano adhimu kiasi gani! Marafiki ambao kifo kiliwatenganisha waliunganishwa pasipo kutengana tena. Ellen G. White, The Story of Redemption, ukurasa wa 411 na 412. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Fikiria juu ya wale ambao walikuwa mashahidi waliojionea ufufuo wa Kristo. Matendo 1:22, Matendo 2:32, Matendo 3:15, Matendo 4:33, Matendo 5:30 hadi 32. Tunawezaje kama miaka 2000 baada ya tukio hilo kuwa mashahidi wa ufufuo wake? Swali la pili. Ufufuo wa Kristo ni sehemu muhimu ya ujumbe wa Injili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 4. Bila ufufuo, tangazo la kifo cha Kristo lisingekuwa na maana. Sura ya 15 aya 14. Kifo cha Kristo chenyewe kisingekuwa na maana. Kwa nini? Jibu lako kwa hili linasema nini kuhusu uweza wa ufufuo wa Kristo? Swali la tatu. Fikiria kidogo kuhusu kauli ya Paulo ya kuvutia, wasipofufuliwa wafu, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 ya 32. Hoja ni nini? Swali la nne. Darasani, zungumzia hali ya wafu. Kwa nini Wakorintho wa kwanza sura ya 15 isingekuwa na maana kama wakati wa kufa waliookolewa wanachukuliwa mara moja kwenda mbinguni? Hii ni Agosti 21, siku ya Ijumaa, tukifikia tamati somo la 8 linalosema uwezo wa ufufuo wa Kristo. Ikiwa Bwana atatupatia kibali, tutaangazia somo la 9 lisemalo huduma inayosukumwa na upendo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.